Niweze kurudiana na mume wangu kwa sababu mimi mume wangu nampenda. Nakumbuka haya ni mapenzi au ni moyo ambao unanisukuma mimi kufanya yote haya. Laiti ningekuwa naweza mimi ni kufanya labda hivyo mamangu anavyotaka au nifanye mimi ninavyojisikia labda nimuache, ila siwezi.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Tupo hapa na Latifa. Ufi Latifa unamkumbuka vizuri sana. Huyu kwa sasa ameachwa na bwana yake. Bwana yake ameenda kumuoa mama Khadija mtu mzima. Tupo naye hapa, tunataka tujue, manake alikuwa anaomba msamaha, nataka tujue wamefikia wapi, ameshasamehewa au bado. Mambo vipi dada?
Safi, sijui za kwako.
Poa kabisa upande wangu mimi. Pole na yale mambo yaliyokuwa yanakupata, sijui bado yanakupata.
Asante, nashukuru. Ila bado mambo ni magumu kwangu na bado naendelea kuteseka.
Okay. Mara mwisho tulipoongea na wewe ulisema unamwomba msamaha na mambo yale yangeisha. Vipi sasa umemwomba msamaha, na kama umemwomba mmefikia wapi?
Nimemwomba samahani, ila bado mambo ni magumu kwangu, ila sitochoka kuomba samahani kwa sababu mume wangu bado namuhitaji, siwezi kuchoka. Bado nataka niendelee kuomba samahani.
Kila tukiongea na mama, mama na anazingatia sana swala la talaka. Anasema yeye talaka yako inatakiwa itoke, urudi nyumbani. Wewe mwenyewe unasemaje?
Kama mzazi hakupaswa aongee hivyo. Kweli ni mamangu, ila sipendi kumkosoa, ila alikuwa naomba nimwambie kitu kimoja. Mzazi kama mzazi, yeye ndo anatakiwa, kweli inauma kwamba mwanao unavyoniona anateseka, anahangaika, naomba samahani alafu sisamehewi. Kweli ukiwa kama mzazi lazima ikuume, lakini ukiwa kama mzazi huwezi kuongea hivyo, sababu ukiongea hivyo ina maana wewe ujenge, unabomoa. Wewe ndio unaotakiwa sisi uendelee kutupatanisha ili mradi turudiane, lakini ukisema uongee hivyo, mama yangu, samahani kama nimekukosea, ila unakosea kwa kweli.
Mama anaongea hayo hasa akizingatia kwamba alienda kwa Hasani na Hasani alimtoa na panga, anamfukuza.
Ni kweli, ndio maana anaongea kama mzazi kwa sababu inamuuma. Yeye ndo alopatwa na uchungu na ndio maana inamuuma, anaongea maneno hayo. Haina jinsi, haina budi. Namuomba mama yangu mimi mwenyewe anisamee kwa kumdhalilisha, kwa sababu huku kunakoelekea namdhalilisha. Ila naomba tu anisamee. Naomba anisamee, awe na mimi tu kitu kimoja ili tuweze kusamehewa au mimi niweze kusamehewa na mkwe wake, niweze kurudiana na mume wangu kwa sababu mimi mume wangu nampenda. Nakumbuka haya ni mapenzi au ni moyo ambao unanisukuma mimi kufanya yote haya. Laiti ningekuwa naweza mimi ni kufanya labda hivyo mamangu anavyotaka au nifanye mimi ninavyojisikia labda nimuache, ila siwezi.
Okay. Tuliongea na mamake Hasani, mama mkwe wako. Yeye mpaka sasa anachosema ni kwamba ameshaelewana na mama Khadija na mama Khadija ndiye mke halali wa Hasani. Wewe tena hakutambui. Hiyo vipi kwako, ikoje?
Jinsi nilivyosikia ameniuma na yani ameniuma kusema ukweli. Ila yule mama wewe ukiangalia kabisa, hata ni wewe ukiangalia, wewe unaonaje kama yule mama sio dawa? Yaani zile ni dawa kabisa, sababu mtu mwenye akili zake au mama mtu mzima kama yeye hawezi kukaa kwenye vyombo vya habari akaongelea hivyo. Hamna mama anayefurahia mwanae kufanyiwa kitendo kama hicho, au mwanae akawekwe king'asi na asifanye kazi aina yoyote, awe tu analelewa. Hamna mzazi anaopenda. Ila kwa haraka haraka ukiangalia yule mama amelogwa, sio akili yake.
Haya, ni sawa. Yule mama ni kama amerogwa. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe tukikupa nafasi uongee na Hasani, ongea na Hasani kupitia hizi kamera zetu. Kama wewe umeshindwa kumpata, ongea kupitia kamera zetu akusikie mwenyewe kwa jinsi maisha yenu mlipotoka na mpaka sasa mlipofikia. Muombe msamaha kama unamuomba msamaha, kama nakurudia akurudia.
Nilikuwa nakwambia Hasani, toka sijui malini nikiwa naujua na vyombo vya habari nilikuwa naendelea kukuomba samahani, ila sitochoka. Naomba unisamehe mume wangu kwa kuwa tulikotoka ni mbali, maisha yetu mwenyewe unajua jinsi tulivyopambana mpaka hapa tulipofika. Ila Hasani, kumbuka umeshaniharibia maisha yangu. Ulinikuta mimi bado na Na shughuli zangu ndogo ndogo. Nilikuwa nasomea mimi mambo ya kompyuta, ukanitaka mimi. Nikaachana na mambo hayo kwa kuwa ulikuwa hutaki mimi nifanye kazi hizo. Ukaniambia kanda kufungulia biashara, tufungue biashara ndogo ndogo. Kweli ndio hivyo, nikafungua biashara, nilipewa mtaji na wazazi wangu. Baada ya hapo maisha yetu yakaendelea mpaka hapa tulipo sasa. Sasa hivi umepata mwanamke tena mtu mzima, unaamua kuniacha. Sijapenda kabisa mume wangu. Na ndio maana bado naona kabisa sio akili yako. Ndio maana napambania penzi langu mpaka dakika hii. Ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa, ningeshakata tangia muda. Lakini siwezi kukata tamaa, bado nalipambania penzi langu. Kwa hiyo naomba mume wangu nisamee, naomba unisamee, na unaponisikia roho ya huruma ikuingie, kwa sababu umeniharibia maisha yangu. Hapa nilipo mimi niseme saizi niende nikakae nianze kutafuta mwanamume mwingine, nije nianze naye maisha ambaye sijamzoea, ni kazi ngumu sana kwangu. Na ndio maana haya yote siyataki wala nifikie kote huko. Naomba nisamee mume wangu. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisamee.
Pole sana.
Asante.
Tunaamini atakusikia. Kwani ni maisha gani mliopitia na Hasani hayo mpaka kila ukikumbuka hivyo unatokwa machozi?
Maisha ni maisha mazuri sana ambayo tumepitia sisi. Tulikotoka ni mbali. Maisha yetu yalikuwa magumu. Baadaye nikaja kupata biashara ndo kama hivyo ya kuuza genge. Tulikuwa tunaokoteleza huku na huku, mume wangu akiwa bodaboda. Nimehangaika huku na kule na mikopo mpaka nimemnunulia pikipiki. Yaani pikipiki hiyo yenyewe aloenda nayo huko kwa huyo mwanamke ni ya kwangu, sio kama ni ya kwake. Bado mume wangu ana uhalisia wa muziki. Na bado kwenye muziki pia ni mimi nilikuwa nahangaika, anaenda studio hivyo anarekodi nyimbo zake. Leo hii anaona mafanikio yameanza, yeye anaamua kuniacha. Ndio maana mimi napambana, na maana nasema akumbuke tulikotoka ni wapi. Akishafikiria tu hayo, lazima atanisamehe.
Na kosa maneno ya kusema, hasa nikizingatia kwamba ni maneno ambayo ya uchungu kweli kweli juu ya hili lililotokea. Pole sana dada yetu.
Asante.
Okay. Ulisema tulipokutana mara mwisho, ulisema wewe unataka umombe tu akurudie. Alikujibuje labda ulivyoongea naye wewe ana kwa ana?
Mimi ninachosema kwamba maneno yote haya anaongea akiwa hayupo na mimi, anavyonikashifu, anafanya nini, ila majuzi kati nilikutana naye njiani. Akaa kama ananikimbia, ila nilimkimbiza nikamsimamisha. Tulisimama muda mrefu tukiwa tunaongea mimi na yeye. Ila ninavyomuona kabisa moyo wa kunisamehe anao, ila sio yeye, ni dawa. Kwa hiyo itanibidi na mimi nifanye juu chini nihangaike ili mume wangu aweze kurudi, kwa sababu ninavyomuona kabisa sio yeye, ila ni dawa zinazomfanyia yeye aende kule. Sababu mwanamume anayekupenda unamjua na unaona hata ukiwa unaongea naye kwamba huyu ana nia na mimi, ila isipokuwa sio yeye, akili yake ni dawa. Na mimi ningekuwa naona kabisa ni yeye akili yake anamaanisha, nisingemng'ang'ania hivi. Ila kwa kuwa naona kabisa penzi langu linapotea kwa sababu ya dawa za mwanamke mmoja tu, mtu mzima, ndio maana naona mimi sikubali. Bora niombe samahani hivi, hata nionekane najizalilisha, acha nionekane nafanyaje, najishusha heshima, lakini najua ipo siku wataniheshimu tu na watajua kabisa mimi nilikuwa napambania penzi langu na mimi sio mpumbavu kiasi hicho, kiasi kwamba niachie mume wangu akaishi na yule mama mtu mzima moja kwa moja. Hapana, siwezi kukubali.
Ni maneno mazito kweli kweli. Maneno mazito sana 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 sana. Na Hasani mwenyewe ulipoongea naye, yeye neno gani hata aliloliongea kwake ukaona kweli huyu anaonekana bado ananipenda? Kwako aliongea neno gani?
Aliniambiaje? Mimi sio kama sitamani kuja kwako, natamani nije kwako, ila mimi nimebanwa. Yule mama hataki mimi kunipa hata pumzi. Nikamwambia he, kwa hiyo ina maana wewe mimi unipendi? Pale akawa amenyamaza. Lakini yani jinsi ninavyomuona kwa yale maneno tu alioniambia kwamba Yeye kule amebanwa, ina maana tayari yule mama kuna vitu tayari anamtilia au anamfanyia hivi, ina maana kiasi kwamba hampi hata chance ya kusema yeye aongee na mimi au kujali kuhusu mimi na mtoto, wala hataki kuyafahamu haya kutokana na yeye sio akili yake.
Okay, kama unapewa nafasi ongee na huyu mama ambaye mmekuja mmemkaribisha mjini, mmefanya hivi na hivi, matokeo yake ndo hayo, ukamkaribisha nyumbani kwako, lakini bado ameamua kufanya hilo alilolifanya, unaweza ukaongea naye nini?
Mimi nataka tu nimwambie Mama Khadija, wewe ni mama mtu mzima, kumbuka na wewe una watoto umezaa, na ulivyozaa mtoto wako ulikuja ulisikia alifanyiwa kitendo kama kile, ulienda hadi kwa waganga, uliweka hadi watu miguu ya ng'ombe. Baadaye yale mambo yalienda akakugeukia hadi wewe mwenyewe. Baadaye tumekuja mimi mwenye roho yangu na kuongea kwangu kote, nilikuja nikakusamehe. Lakini wewe bado moyo wa ubinadamu huna, umerudi tena umenichukulia mume wangu. Kumbuka wewe ni mzazi, ukiwa kama mzazi ustahili kufanya mambo kama haya. Embu kaa chini, fikiria unachokifanya ni haki au unachokifanya kweli ni sawa. Na wewe mama mkwe wangu pia, hata kama ni hizo dawa, embu huko ulikoingizwa, embu toka, funguka. Yaani nasema katika jina la Mwenyezi Mungu au Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba aende akafungue hii milango leo, kuanzia leo, kuanzia sasa. Akufungue mama yangu, kwa sababu unaongea maneno ambayo sio. Kumbuka yule ni mwanao na ni mtoto mdogo sana. Wewe unakubali ukiwa kama mzazi mwanao akalelewe. Kweli mama yangu, unakaa unaongea maneno kama hayo. Najua sio wewe, ila utakapojiona kama umekosea, utanifuata, tutakaa chini tujue tunalitatua vipi hili swala. Lakini sio kukaa kabisa na wewe akili yako ipelekee kweli mwanao alelewe. Mama yangu, naomba utoke huko ulipo. Ni hayo tu napenda kuambia wazazi wangu.
Okay, asante sana kwa muda wako, tunatumaini watakuwa wameyasikia.
Asante pia.
Kama umetembelea chaneli hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.